Timu GB karibu bwana GB 64.
Bwana GB ndiye hapa ndugu yangu. Eh? GB 64.
Niko na kakaangu Dr.
Uko vizuri kabisa.
Mo. Mimi niko vizuri. Nilikwambia nini juzi?
Hii ndo Simba.
Unakumbuka nilikwambia nini juzi?
Nakumbuka kaka.
Nilikwambia usione watu wanapeleka mechi Zanzibar wanakimbia.
We.
Huu ndo mziki umeuona. Prison unaoijua wewe ndo hii imefanywa hivi leo. Leo Simba amepiga pasi 728.
Pila kwa nje.
Umehesabu.
Pasi zilizofika ni 612. Si umeelewa?
Ndio.
Zilizopotea utatoa wewe hapo. Sasa wewe pia lile unafikiria, alafu angalia sasa.
Sio kwamba
Watu kuna makucha kidogo wameficha, au leo kaficha makucha leo hajaonyesha. Libo Segwe hajakasirika leo. Yaani leo watu walikuwa wanafanya, leo kaachia Suleiman Mwalimu. Sasa timu ile wewe unaacha kukimbiza mechi Zanzibar. Yaani maana yake mtu anakimbia aibu kucheza kwenye watu 65,000 mpaka 70,000, aibu yake inakuwa kubwa. Ni afadhali twende tukacheze kwenye watu 8,000, ndio maana unaona watu wamekimbia. Si umeelewa?
Sio kwamba mmekutana timu dhaifu pengine.
Prison leo dhaifu.
Ndani ya kikosi sasa hivi kumeongezeka walimu wawili, Kama na Rushine.
Yaani katika timu ambayo ina good defensive mechanism ni Prison. Tanzania. Si umeelewa? Prison kufungwa goli 5 au goli 6 likafungwa na Simba peke yake tangu ianzishwe. Mtajie timu nyingine. Yanga hajawahi kumfunga Prison kuanzia goli 3, hajawahi. Simba tushampiga Prison goli 7. Saido anatoka na mpira wake anafunga goli 4. Kwa hiyo sisi Prison mechi zetu hazijawahi kuwa rahisi, zinakuwa ni mechi ngumu, isipokuwa leo Prison amekutana na timu bora. Ndio maana leo amechezewa vile. Wakirudi nyuma watu wanachezea nyuma. Si umeelewa?
Ndio. Kwa hiyo wafaje?
Tunachezea nyuma mpaka unakaa sawa.
Mmebakisha kibarua na Dodoma.
Umeelewa? Mechi ya Dodoma ni mechi ngumu, haijawahi kuwa rahisi kwa sababu kwanza Dodoma ni tawi la timu fulani. Si umeelewa?
Timu gani?
Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana.
Kwa hiyo ile ni Yanga B.
Watoto wa Mavunde hao, watoto wa Swahili wangu Mavunde. Na saizi naona atanisikia tu. Hawa watoto wa Mavunde hawa wanakuwa wagumu sana kwetu. Lakini kwa sababu Simba nzima umeiona tumehamia hapa. Sio mashabiki, sio viongozi, yani tunachohitaji hapa pointi 6. Yaani hapa tuondoke bila pointi 6. Tuko tayari tuishi hapa hapa Dodoma, lakini tuondoke hapa. Na magari mengine yanakuja. Leo kuna magari mengine yamechelewa, mengine yanakuja. Si umeiona uwanja tulivyoujaza huu? Wale wote wale tumekuja na gari 9 na gari zingine zinakuja hata waweke saa 10 usiku. Umeelewa?
Mnaruka nao.
Kama yule mwingine yule anahamisha hamisha tu, hata aende mbinguni huko, sisi TUTAKUNYWA SUMU tutaenda huko mbinguni, tutawafuata huko huko.
Mtawafuata. Bwana beki kisiki kweli kweli Rushine De Reuck unamzungumziaje? Beki ambaye anapendwa sana na Haji Manara.
Kwa mtu anayejua statistics za, anayejua historical background ya Rushine De Reuck, hawezi kushangaa mpira ule. Yaani pale Rushine De Reuck hata nusu ya mpira aliyokuwa anacheza kwa Mamelodi pale hajafikia.
GB 64.
Hey, really serious. Ukimwona beki anacheza timu ya taifa South Africa, hapo anapewa usinga. Anacheza Mamelodi Sundowns iliyocheza finali ya African Football League na Wydad Casablanca, au kumuona Rushine De Reuck.
Nilimuona.
Kwa hiyo sio beki wa kawaida, alivyotoka pale akauzwa akaenda Israeli, akapata injury ndo akarudi, ameletwa Simba hapa kwa nini? Kwa mkopo.
Na vipi penalty aloweza kuifunga leo? Penalty ya kiufundi inazungumzwa sana huko mitandaoni.
Ile ni kawaida yake. Afu yeye ndo suluhisho.
Au taratibu wake.
Umeelewa? Kaona wachezaji wanagombania gombania penalty, yeye ndo captain. Akaamua kaenda kaeka mwenyewe, anaongea anaonyesheni vijana. Kaweka, kamaliza shughuli.
Wakati anaipiga pengine roho ilikuwa inadunda.
Sisi ngoja nikwambie. Sisi watuongezi magoli kwa wafungaji wetu eti kwa sababu ya penalty. Ndio maana tumempa beki apige. Tofauti na timu nyingine ikipatikana penalty tu wanamtafuta depo.
Kama leo aliipiga.
Aongeze magoli na magoli 4 sasa kiota penalty. Sisi huko hatupo. Yaani si penalty anapiga mtu yoyote. Yaani tu nataka mtu afunge magoli kwa uwezo wake. Umeona kama lile goli alofunga Suleiman Mwalimu, ndio magoli tunayohitaji sisi. Suleiman Mwalimu. Sio penalty penalty tu, stoka mpaka leo hii kafunga goli moja tu. Magoli yaliyobakia yote ni magoli ya penalty. Kila penalty ikipatikana tayari anapelekwa mpira.
GB 64 performance ya leo, mnakwenda kukutana match moja na mtani wako Mtambo mabao huko pale depo, kuna Allan Okello, winga Pacome Zouzoua. Mnadhani kuna namna mtakwenda kufanikiwa kutikisa nyavu za Diarra?
Umesikia? Katika sehemu aliyobugi Yanga yule Allan Okello.
Kivi.
Allan Okello sio risk taker. Wachezaji wa sasa hivi wanatakiwa wawe risk taker. Allan Okello ni mchezaji yani wanyongeza, yani unamuongeza. Si umeelewa eh? Unamuongeza. Kwa hiyo ndo anafanya nini? Ndio unakuta anafanya kitu, lakini kiuhalisia sio mchezaji wa kumtegemea eti mechi ya dabi aje kukupa kitu, hicho kitu hakipo.
Kutokana na nafasi yake pengine, ama kipi ambacho umekizingatia zaidi? Arudishwe kama namba 10
Aina ya mpira anayocheza na aina ya timu anayochezea. Yaani Allan Okello anatakiwa acheze timu kama Simba, timu inayopiga pasi nyingi. Sio, umeelewa? Sio timu kankumbe na kimbia kimbia ovyo. Mpira hawezi. Yanga wana wachezaji wao kama design ya kina Max Nzengeli wale. Yaani anamwaga jasho tu muda wote, anazurura tu uwanjani. Lakini ile twende hapa Chama, lete hapa twende pale. Allan Okello huwezi.
Na wanasema sasa hivi kiwango cha Young Africans wachezaji wengi ni kama vile kimeporomoka. Umeliona hilo kwa mtani wako?
Hili mimi nimeliona kitambo tu. Hata sajili zao, sajili za dirisha kubwa nilishaongea. Dirisha kubwa wamebugi. Sawa, dirisha dogo hili ndio wamemleta nani? Wamemleta Okello. Leo ukiangalia mechi ya leo, Yanga leo wala watoto dakika 3 tu wamepata penalti. Sio sisi hapa tumeshinda na tumepata burudani. Wao dakika ya 3 na Mungu anapata penalti ya halali. Refa akakataa. Wao penalti yao sio ya halali. Max Nzengeli kaguswa tu kidogo, refa kafunika, ndio hicho hicho mpaka mwisho kama kigoli cha Chama.